Nataka niwaambie wana Mwanza wenzangu, Watanzania wenzangu, swala la sensa ndio msingi wa maendeleo. Kwa hiyo huyu anayewaongopea kwamba msishiriki kwenye sensa kwa jambo la maendeleo, basi huyo ni adui kuliko maadui wote tunaowafahamu. Tunataka tujue tuna watu wangapi. Kwa mfano nikwambieni tu, watu wa Mwanza tunakadiriwa mpaka sasa hivi tunaweza tukawa watu milioni 6, milioni 7. Geographical area yetu ni ndogo sana. Mwanza eneo la kijiografia sio kubwa kama mikoa mingine kama Tabora au Singida au Lindi. Land mass ya Mwanza sio kubwa, lakini land population ya, I'm sorry, demographic population ya Mwanza ni kubwa mno kuliko inhabitants per square meter, yani watu kwa kila square kilometer Mwanza ni kubwa sana kuliko maeneo mengine yote. Na kama huna takwimu ya idadi sahihi utakuwa unabahatisha. Sasa mtu yeyote ambaye anakuja anasema tusihesabiwe mifugo, shauri yao wenye mifugo. Wanaohesabiwa mifugo ni kwa ajili ya kujua mahitaji ya rambo, mahitaji ya madawa, mahitaji ya nini, mahitaji ya wagani wa mifugo. Ya, kuna vitu vingi, everything, kila kimoja kinakwenda na kujua idadi ya watu waliokuwepo. Kwa hiyo nataka niwaambie mtu yoyote ambaye anahusika na kupotosha zoezi hili Mwanza ni adui wa maendeleo ya mkoa wetu, wala hatumuhunyi maneno. Ukimwona mtu anahusika na kupotosha umuhimu wa sensa kwa Watanzania wenzake, naomba niwaambie wana Mwanza, huyo ni adui wa maendeleo yetu ya Mwanza. Adui. Ni adui wa malengo ya Mama Samia Suluhu Hassan kwa ustawi wa jamii ya Watanzania wake. Mama Samia Suluhu Hassan anatokea mambo mazuri mazuri sana Watanzania wake. Na sisi watu wa kanda ya Ziwa tuko mstari wa mbele, tuko pale, tunapeleka hoja zetu. Sasa tunapeleka hoja zetu za shule wakati hatujakamilika, hatujui tuna idadi gani. Mathalan, nitoe mfano tu. Sisi hapa Mwanza tayari tumeshajua kwamba population ya Watanzania tulioko Mwanza vis-a-vis huduma ya afya, Watanzania tuko wengi. Tumeshapeleka maombi ya kumwambia mama, tunaomba uweke nguvu zaidi Sekou Toure, tuwe na hospitali mbili kubwa Mwanza kwa wingi wa watu, iko mbaya gani? Lakini tukishajua tuna idadi ya watu tukajua mgawanyo wake, basi utasema hii hospitali ya pili ya mkoa twende tukaangalia kama tunaiweka Buhongwa au kama tuna station Kisesa ama huwezi kuyajua mambo kama hujui idadi kamili ya watu ukaijua kwa usahihi. Kwa hiyo naendelea kusema tena kwamba tumeambizana humu, tumeangalia changamoto. Ziko changamoto baadhi, mathalan kwa mfano tulikuwa tunaangalia hapa kwamba mvua hiyo tunaiona inakuja kwa kasi na tunataka makarani na wadau wote wanaoshiriki kwenye sensa waende kuifanya kazi bila karaha. Kwa hiyo tulikuwa tunajipanga hapa, tunaangalia kwamba kama labda mvua imetuvamia ghafla tarehe 22 na inaonekana ni mvua ya muda mrefu, basi tuangalie namna ya kuwasiliana na taifa kupata vifaa vya kinga ili watu wakienda site kule wasikereke na hilo zoezi. Sasa vifaa hivyo labda magambuti, ma raincoat na plastic bag zile za kuwekea kishikwambi kile ili kisiloe. Kwa hivyo iko vitu mbalimbali, lakini kimsingi tumekutana ili kuhakikisha kwamba zoezi hili halikwami popote.